Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Bwana, mimi sio kwamba nafanya bla bla. Mimi sina bla bla. Pesa kwangu zipo. Sawa, sisi mashabiki wa Yanga fedha ipo. Kumtunza mchezaji ni jambo la kawaida kwa sababu anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Anatufurahisha ndani ya pichi. Kwa nini anapotoka tushindwe kumfurahisha na sisi? Hivyo vitu ndio ambavyo tunavihitaji. Ndio maana jana tukawa tumeenda airport na mimi nikiwepo, nikamsubiri Stephane Aziz Ki, mwamba dugu, mwamba dugu, mwamba dugu ambaye ametufanya leo tuwe na alama 7 kwenye kundi letu la klabu bingwa, sio shirikisho, sio HKL, sio kwenye kundi la wahuni. Makundi ya wahuni ndio unakutana nako huko, unakutana nayo huko, lakini huku tunazungumzia klabu bingwa. Limepigwa goli ambalo very fantastic, fantastic goal. Unashindwaje tena kwa kocha mwenye CV kubwa? Tumeenda kuscore kule. Ndio maana ilikuwa ni furaha yangu kuhakikisha Stephane Aziz Ki mwamba dugu ninampa kile kitu ambacho anakistahili, 50 million yesterday. Nimefanya maajabu kuhakikisha mwamba dugu anapata ufalme kwenye klabu yetu ya Yanga.
Je, ni kweli milioni 50 au ni maneno tu?
Sio maneno, sio maneno. Nendeni mkamhoji Stephane Aziz Ki, nendeni katazame ile clip yangu nilitoa kiasi gani, 50 million, milioni 50, milioni 50, na bado ninaendelea kufanya hivyo kwa kila mchezaji anayefanya vizuri. Siku ya tarehe 18, siku ya tarehe 18 tunapomchinja Mwarabu kuhakikisha tunaenda kucheza robo finali. I say, hey, kwanza man of the match wa mchezo wetu huo wa tarehe 18, kama mashabiki na mimi nikiwa kama kiongozi, tumeandaa milioni 150 kuhakikisha huyo mchezaji anatunzwa na anatakazwa pale Benjamin Mkapa.
Lakini kwa nini kwa shabiki wa timu moja? Kwa nini kwa mchezaji mmoja?
Kwa sababu jana ilikuwa kwa Stephane Aziz Ki, ndio alikuwa the man of the match kwenye game ambayo tulicheza kule Mauritania. Kwenye game tuliyocheza Mauritania, sisi kutunza mchezaji ni jambo la kawaida. Tumetunza wachezaji kuanzia Kibwana Shomari, Clement Mzize ambaye ni Lamine Yamal, umenielewa? Tumekuja zile Zidane, Pacome Zouzoua, mliona pale KMC na sehemu nyingine ambapo kila mchezaji amefanya yake, tulihakikisha tunakuwa nyuma yake. Sio kitu cha kwanza kumpa Stephane Aziz Ki jana, ilikuwa ni mwendelezo, na tutafanya hivyo mpaka sisi tutakaposema sasa wachezaji hawana sababu ya kuja kuchezea kwenye klabu yetu.
Je, ni kweli milioni 50 kweli au maneno tu?
Sio maneno, sisi hatuna bra bra. Hatufanani na watu ambao wanacheza kwenye makundi ya wahuni wahuni mpaka kafu wanafungia. Hatufanani. Hawatufanani. Nataka niwaambie hatufanani. Sisi ni tunafanya kazi, tunaingiza fedha na fedha zetu ndio sehemu ya kutumia, sehemu ambayo tunapata furaha.
Je, mechi inayofuata dhidi ya MC Alger mambo yakoje?
Plani yetu kwamba ni moja, kuhakikisha tunavuna alama 3 na kufikisha alama 10 kwenda kucheza robo fainali kupitia mgongo wa Mwarabu MC Alger. Lakini pia tumesha kusema kwamba kama mashabiki nikiongozwa na mimi kwamba huyo mchezaji atakayekuwa amefanya maajabu makubwa pale Benjamin Mkapa, kuhakikisha tunamtunza fedha zaidi ya milioni 150.
Hmm?
Zaidi ya milioni 150 tunampa hiyo fedha.
Kwa mashabiki ambao mmejipanga.
Tumeshajipanga kweli kweli. Tumeshajipanga kweli kweli. Hatuna mbambamba mashabiki wa Yanga. Sisi ni mashabiki ambao tunaijua klabu bingwa kweli kweli.
Eh?
Tunaijua klabu bingwa kweli kweli. Huku ndio kwa wanaume, huku ndio ambako unatumia kikokotoo, sio kule ambako unacheza kihunihuni unang'oa vitu. Hiyo biashara ya kipumbavu.
Je, nafasi ya robo finali ipo?
Mimi naenda kucheza fainali, sio yeye anazungumza habari. Akifika fainali huyo mng'oa vitu aje azungumze na mimi.
Na mimi mwaka huu nimejicommit kabisa kwenda kucheza robo final, kucheza fainali ya klabu bingwa, kwenda kucheza fainali za klabu bingwa. Naenda kuhakikisha kama